Dimitar Pantev kuiongoza Simba ikijipima na Al Hilal ya Sudani, ambapo imeelezwa kwamba klabu ya Simba Sport Club inatarajiwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani, ambapo itachezwa ndani ya wiki hii kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo huo utakuwa ni wa kwanza kwa meneja mpya wa klabu ya Simba Sport Club Dimitar Pantev, ambapo Simba wameamua kuwa kitofauti kabisa kutokana na kalenda ya FIFA ambayo itawaweka kwa muda mrefu bila kuwa na mechi yoyote mpaka tarehe karibia 15 ndipo ambapo wanaweza kuwa na mechi nyingine. Lakini viongozi na uongozi na benchi la ufundi la klabu ya Simba Sport Club wameweza kuwa tofauti kabisa baada ya kuweza kuomba mechi dhidi ya Al Ahly ya Sudani, ambapo katika hizo mechi wanajiandaa kwa ajili ya mambo mawili, ambapo Simba Sport Club wanajiandaa kwanza kwa ajili ya mtoano wa klabu bingwa barani Afrika kuelekea makundi, lakini pia wanajiandaa kwa ajili ya ligi ya NBC Premier League, huku Al Hilal wenyewe wakiwa wanacheza mechi mbili kwa ajili ya kujiandaa nao na mashindano ya CAF, huku ikielezwa kwamba Al Hilal wenyewe wataweza kucheza mechi ya kwanza na Simba Sport Club, lakini baadaye watacheza na Azam FC. Azam FC nao ambao wanajiandaa kwa ajili ya mechi za kimataifa ambao wao wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambao hao nao watakutana na KM kutokea Zanzibar, huku Simba wenyewe wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya michezo yao ya mtoano kuingia makundi wakicheza na timu ya Nsingizini kutokea Eswatini huko nchi za Afrika Kusini. Hivyo wataingia kwenye kikosi hicho wakiwa na meneja mpya kabisa, na hiyo itakuwa ni mechi yake ya kwanza wakiwa na meneja mpya Dimitar Pantev. Hivi ataiongoza timu hiyo kuweza kuonyesha mbinu zake ambazo amekuja nazo na uwezo wake ambao alionao. Kwa mara ya kwanza atakutana na timu hiyo ambayo ni ngumu kabisa kutokea kaskazini huko. Hivyo tutamwona kama ni meneja ambaye anastahili kukaa kuna klabu ya Simba Sport Club au amekuja na mbinu gani, huku yeye akiahidi kwamba mbinu zake ni kumiliki mpira kwa dakika 90, lakini ni kwenda mbele tu, hamna kurudisha mpira nyuma. Hivyo tutegemee kumuona Pantev akiwa anaongoza klabu cha Simba ambacho ni bora kabisa kwa sasa hapa Tanzania na Afrika, akiwa kinaongeza na Dimitar Pantev. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.